Kwenye ngao ya jamii kamtandika mtani. Kwenye ligi michezo yote miwili kukawa hakuna mbabe. Anamaliza na furaha nyingine ya kumfunga Simba. Kumfunga Simba ni kitu kingine, yaani kwenda nusu fainali inawezekana wafurahii, wanachofurahia ni kumfunga Simba. Nini ambacho unaweza ukaielezea Yanga msimu huu na pengine Yanga hii ambayo inaenda kuangalia taji ya ligi kuu bado alama tatu, ila Azam Sports Federation Cup tayari washatanguliza mguu mmoja. Nini ambacho unaweza kukizungumzia kwa upande wa Young Africans na ubora wao?
Wamekuwa na msimu bora sana, naweza kusema hivyo, kwa maana ya kutengeneza mazingira ya kuhakikisha wanapata kile ambacho wamekuwa wakikikosa kwa takriban misimu minne au miaka 4 mfululizo, kwa maana ubingwa wa ligi kuu, lakini pia hata kwenye Azam Sports Federation wamekuwa wakistruggle sana. Kama watakuwa wanakumbuka vizuri, moja ya kumbukumbu mbaya katika nusu fainali ya michuano hii ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba alimpiga Yanga 4-1 na goli moja likifungwa na Faisal Salum. Maana yake Fei anaandika rekodi nyingine katika nusu fainali mbili ambazo amekutana na Simba katika michuano ya Azam Sports, amefunga magoli mawili. Kwa hiyo leo ilikuwa ni goli muhimu sana, lakini kuwazungumzia Yanga kwa ujumla wake tangu msimu huu mpaka hapa tunapozungumza kwa ligi kuu mpaka kwenye Azam Sports, Yanga wamekuwa na msimu bora sana. Kwa nini? Kwa sababu usajili ambao wameufanya msimu huu umewalipa, lakini mbinu za mwalimu Nabi kushirikiana na kazi na baadhi ya staff wengine zimeweza kuzaa matunda, kwa maana ya Yanga kucheza vizuri. Yanga imebadilika kutoka Yanga ya kamba kamba tena ama Yanga ya weka kwenye winga tukimbie tukafunge mpaka Yanga ya kupossess kwa maana ya kumiliki mpira na kwenda kushinda. Maana yake ni kwamba kiufundi kwa maana ya mbinu za mwalimu wameimarika, lakini pia hata kwa falsafa mwalimu Nabi Yanga pia imeimarika kwa maana ya ndani ya muda mfupi wameweza kukopa na mazingira, kutengeneza mazingira akawa rafiki kwa upande wao. Ukiangalia namna gani ambavyo Yanga kikosi chao pengine hakikuwa kikosi kikubwa au kipana sana kutokana na ratio ama average ya wachezaji waliokuwa nao, kwa maana ya ubora kutoka mchezaji mmoja hadi mchezaji mwingine, lakini unaweza kuona mwalimu ameweza kumaintain kwamba hata kama nikimtoa labda Faridi Musa Maliki atakavyoingia Dennis Nkane, basi asionyeshe tofauti mkubwa na kile ambacho kimetokea. Maana yake ni kwamba wamejitahidi kumaintain status yao kwamba sisi ni Yanga msimu huu tunautaka ubingwa, tunataka mataji almost yote ukiondoa Mapinduzi ambalo wamelikosa mwanzoni mwa msimu huu. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wamefanikiwa.
Naam.
Pongezi pia kwa uongozi wa Yanga, pongezi pia kwa wachezaji wa Yanga kujitolea kwao. Unaangalia atmosphere yao ya miili na namna ambavyo wanazungumza wakati mechi ilikuwa inaendelea. Gilbert atakuwa shahidi. Wakati wao wanashambuliwa, warudi wote nyuma. Na moja kitu ambacho kuna amesema kwamba hakuna kuruhusu goli, maana yake fanya unavyoweza usiruhusu goli, lakini tufanye tunavyoweza pia tukaongeza goli lingine. Maana yake ni kwamba hata kiakili, kwa maana ya kisaikolojia, Yanga akili yao iko juu sana kwamba okay, tumpata goli moja tutapata goli lingine, hatuna haja kuruhusu goli, tunaweza kufanya hiki na kile na tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga alikuwa mchezo mzuri na amekuwa na msimu mzuri pia katika misimu hii ya kimashindano, si ligi kuu wala pia si Azam Sports.
Ingawa bado mbio zinaendelea, nasubiri mpaka fainali na tutaona kile ambacho natokea, lakini mpaka sasa kila mtu ukijaribu kuchukua maoni ya mtu mmoja mmoja, kama anataka kutengeneza pengine taarifa zile rasmi kwa muundo wa takwimu, basi unaweza kuambia kwamba Young Africans ni timu ambayo kwa safari hii imekuwa bora kuliko timu nyingine, hata kuliko bora hata kuliko Simba wao wenyewe ambao walikuwa bora kwenye misimu ambayo imepita.
Ya mbio ni nyingi.
Shukrani sana.
Gilbert, hapo hapo kabla hujaaga, kwenye ligi kuu na kwenye Azam Sports, Yanga ni timu ambayo imecheza mechi nyingi bila kupoteza. Kwa maana tangu safari yao Azam Sports imeanza, tangu ligi kuu imeanza, Yanga hajapoteza mchezo.
Unasema
Yanga hajapoteza mchezo tangu ligi imeanza. Ligi kuu hajapoteza mchezo.
yani, sema hivi sawa, yani ukijumlisha michezo ya ligi kuu na michezo ya Azam Sports, yani Yanga mpaka sasa ni unbeaten.
Ndio, na mchezo Azam Sports. Yanga ndio timu pekee imeshinda mechi nyingi lakini pia haijapoteza mchezo.
Eh bwana, tupo katika mtaa huu sasa hapa.